Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni wakazi wa eneo husika. Kwenye kila kituo cha kupiga kura, kwenye kila kituo cha kupiga kura kutakuwa na mawakala wa vyama vya siasa. Kila chama cha siasa kilichoweka mgombea kitakuwa na wakala. Yule wakala ni wakazi wa eneo husika, watasaidia kumsaidia msimamizi wa kituo kusema ya kwamba huyu pamoja hana kitambulisho chochote, lakini ndio fulani bini fulani na ni mkazi wa eneo letu. Ndugu zangu, niwaombe tukajitokeze kwenye zoezi la kujiandikisha ili tuweze kuchagua viongozi watakaotusaidia kuleta maendeleo. Lakini pia kanuni hizi sasa, hapa ndio nisisitize, zimeainisha sifa za mgombea. Hapa mjini, hapa vijijini huko sasa kuongelea, hapa mjini tutachagua viongozi 6 wanaounda kamati ya mtaa. Tutachagua mwenyekiti wa mtaa, tutachagua wajumbe 5 wa kamati ya mtaa. Katika wajumbe 5 wamegawanyika makundi mawili. Kuna kundi la mchanganyiko la wanaume na wanawake, wanakuwa 3. Lakini akina mama wamepewa upendeleo mwingine. Kuna kundi lingine la 3 la viti maalum, akina mama wawili. Kina mama oye! Kwa hiyo akina mama wana nafasi kwenye ile kundi la watu watatu ambao itakuwa mchanganyiko na wanaume, lakini pia wana nafasi kwenye kundi la 3 la akina mama peke yao. Kwa hiyo niwaombe akina mama wa CCM tuhamasishane, twendeni tukajiandikishe, na utakapofika wakati wa kuanza kuchukua fomu za kugombea, tuwahimize akina mama wenye sifa zifuatazo wajitokeze na akina baba wenye sifa ili waweze kugombea. Sasa wewe ambaye unataka kugombea wenyekiti wa serikali ya mtaa, uwe na sifa zifuatazo. Moja, lazima uwe raia wa Tanzania. Mtu yoyote yule ambaye ni raia wa Tanzania ana sifa ya kugombea serikali ya mtaa. Pili, awe ametimiza umri wa miaka 21 na kuendelea. Kwenye kupiga kura 18 kuendelea. Kwenye wenyekiti au ujumbe wa kamati ya mtaa 21 kuendelea. Sifa nyingine, awe na uwezo wa kusoma Kiswahili au Kiingereza. Haijasema na Kiswahili au Kiingereza, maana yake anaweza akajua kimojawapo au vyote. Ni sifa ya mgombea tunayemtaka. Lakini hapa sasa ndio nahimiza awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Tunahitaji kiongozi mwenye shughuli halali inayomwezesha kuishi. Ndugu zangu, uongozi wa serikali za mtaa si ajira, ni utumishi. Tunakutuma uende kwa niaba yetu. Hatukubali na utakosa sifa. Mtu asiye na kazi inayomuingizia kipato hafai kuteuliwa kugombea uongozi wa serikali za mitaa. Na hili naomba nilisisitize, lazima tujiridhishe ya kwamba una shughuli halali. Na hii kanuni imewekwa ili kuwadhibiti wenye viti ambao kazi yao ni kugombania mihuri ya serikali za mitaa. Hatuwezi kuwa na mwenyekiti asubuhi mpaka jioni yuko pale anadhani kwamba ile ni ajira yake. Wengine wanafika hatua wanajichongea vimihuri hivi, anaweka mfukoni. Kazi yake anazunguka nako hivi kama dalali. Akifika kwenye kiwanja mtendaji hajui, serikali ya mtaa wenzake hawajui. Yeye kazi yake ni kugonga mihuri. Yuko baa anagonga mihuri, yuko chini ya mipapai anagonga mihuri, yuko chini ya mitaro anagonga mihuri. Haiwezekani. Tunataka mwenyekiti mwenye shughuli halali.
Ili ajue hatumchagui aende akabane na kiti na mtendaji. Yeye tunamtuma akiwa na shughuli yake, akiwa na kipato chake, lakini anatutangulia kama kiongozi, atusaidie, kutusaidia, kushirikiana na sisi kuleta maendeleo ya mtaa wetu. Kwa hiyo kama hauna shughuli halali mwaka huu jiondoe mapema kabla ya kura za maoni za chama. Mtu mmoja akaniambia, Manyama, nimekuwa na kusikia unasisitiza sana hiyo pointi. Hiyo pointi imezee tumboni, iache nzito. Akaniambia sisi wengine wakulima. Nikawaambia hata mkulima ni shughuli halali. Utuonyeshe shamba lako ni lipi, unalima nini na unafanya nini. Lazima tujiridhishe. Lakini lazima awe ni mkazi wa eneo husika. Mwenyekiti lazima awe ni mkazi wa eneo husika. Awe ni mkazi wa eneo husika. Mmenielewa eh? Hawezi kutoka mtu Wazo anakuja kugombea mwenyekiti wa serikali za mtaa Madale. Haiwezekani. Na sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima tujiridhishe hilo. Tusipojiridhisha, mimi mwanasheria nitapata shida ya kutetea hayo mapingamizi. Na kwa sababu sitaki kupata shida kwenye vikao halali, nimewaambia lazima sifa za mgombea zizingatiwe. Kama si mkazi, hapana. Na tunaposema mkazi, hatusemi wenye nyumba. Msije mkaanza kuwekeana mapingamizi hapo. Hata kama amepanga kwenye chumba kimoja, lakini amepanga ndani ya Madale, huyo ni mkazi wa Madale. Sheria haiwabagui wapangaji. CCM oye! Wapangaji oye! Wananichomekea hapa na mwenezi wa kata, sio mimi yeye. Mimi nimemsaidia kuipeleka mbali. Awe mwanachama wa chama cha siasa na ambaye amedhaminiwa chama chake cha siasa. Hatuna sheria ya wagombea binafsi. Kwa hiyo kama kuna mtu unampenda na unajua anafaa, hasa wa CCM, lakini si mwanachama wa CCM, hawezi kutusaidia. Kwa hiyo lazima atokane na chama cha siasa. Lakini hawe hajawahi kupatikana na hatia kwa kosa la utovu wa nidhamu au uaminifu kwa kipindi cha miaka 5. Nisikilize hapa. Kama ndani ya kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi umetiwa hatiani na Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kosa la rushwa, kwa kosa la ubadhirifu, kwa kosa la wizi, kwa kosa la dhuluma, huna sifa ya kuwa mgombea wa serikali za mitaa. Tabia ya usaliti na umeshindwa kuteuliwa, omba likizo kwa mke wako, nenda nyumbani kwenu kijijini kajifungie baada ya uchaguzi huu. Lakini ukibaki Madale ukaanza kumsaliti mgombea wa Chama cha Mapinduzi, unatuchokonoa kwenye macho yetu, hatutakubali. Zote za wilaya ya Kinondoni tunapeperusha bendera ya CCM saa 3 kamili asubuhi, tumemaliza kazi. Sasa wewe kuna tabia hii, wewe ambaye utaleta makundi, haujateuliwa kwenye kura za maoni au kwenye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.